Tukimbie ulevi, tuache ulevi. Sasa utakuta kuanzia mtoto mdogo hapa kwa Wachaga wana hiyo tabia ya kusema hata kama ni mtoto mdogo, ile mbege anaanzishwa na ile mbege, ria hapo kidogo, ria hapo kidogo, na mtoto anakuwa akizoeshwa ulevi, na kila mara, kwa kuwa una tabia ya kujenga uraibu. Kilevi chochote kina tabia ya kujenga uraibu. Usione kwamba unampa mtoto kidogo tu kwa sababu ni utamaduni wetu, au mtoto mwache alie kidogo. Hapo tayari umemwanzishia safari ambayo ikiendelea hivyo itazidi kukua na kukua na mwisho anakuwa mraibu. Kwa hiyo tungesema tujifunze kutoka wazee wetu. Watoto wadogo hawakuruhusiwa hata kuonja pombe. Kwa nini mnawanywesha watoto wadogo pombe? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau mpaka atakapokuwa mzee. Turudi kwenye maadili na miongozo ya dini, maandiko matakatifu. Hivyo tuwe na sababu ya sisi wenyewe kuona nafasi yetu ya kukemea, kuzuia watu kuingia katika tabia ya ulevi. Haya mengine nimekwisha kutaja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na hata msaidizi wa askofu na wale wengine kina Engineer Senga. Upatikanaji wake kwa sasa kila mahali, tena kwa bei rahisi. Na hii serikali isipokuwa makini kwa jambo hili la upatikanaji wa pombe kali, nyingine zina TBS, nyingine hazina. Tukiangalia tu kwamba tusijali, mradi hawa wanalipa kodi, hawa wenye viwanda vinavyozalisha mpaka na hizi na wenye maduka yanayouza, tusipokuwa makini kuweka sheria zinazothibiti matumizi, uuzaji, uzalishaji wa pombe hizi, tutaelekea pabaya. Kuna uzalishaji haramu kwa nyingi alizotaja Asenga hapo engineer ni haramu, lakini ziko miongoni mwa huku, majiko yako huku huku huku. Lazima pia twende kwa ndani zaidi. Kwa nini watu wanaingia kwenye kutengeneza pombe haramu?